Wakazi wa kata ya Kihesa katika manispaa ya Iringa hivi sasa wana uhakika wa usalama wa maisha yao pamoja na mali zao baada ya kushirikiana na serikali pamoja na wahisani katika kujenga kituo kidogo cha polisi. Kituo hicho kidogo cha polisi cha Semtema kimezinduliwa na Waziri Mkuu Mizengo Pinda, ikiwa ni mwendelezo wa shughuli za kukagua miradi ya maendeleo katika ziara yake mkoani Iringa. Mwandishi wetu Irene Mwakalinga na taarifa kamili kutoka Iringa.
Mhandisi wa ujenzi wa manispaa hiyo Mashaka Lihamba amesema gharama za ujenzi wa kituo hicho ni shilingi milioni 48, huku mbunge wa viti maalum Rita Kabati akichangia shilingi milioni 30 na zilizobaki ni wananchi na serikali.
Mradi huu wa ujenzi wa kituo cha polisi unalenga kuimarisha ulinzi na usalama katika eneo hili na maeneo ya jirani na kupunguza vitendo vya uhalifu kama vile ujambazi, wizi na uporaji unaofanyika katika maeneo haya, hasa kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wanaokabiliwa na uvamizi wa mara kwa mara katika maeneo wanayoishi.
Rita Kabati anasema kuongoza ni kuonyesha njia.
Kiongozi unatakiwa uonyeshe njia pale unapoweza. Na mimi kama mama najua kwamba ujenzi huu wa kituo kwanza ni amani tosha. Nimeleta amani huku Kihesa na maeneo mengine. Kwa hiyo nikaona sasa kama mama basi nionyeshe mfano, nisianze kulalamika.
Kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza amewashukuru wadau wote waliofanikisha ujenzi wa kituo cha polisi na kuwaomba kumalizia kazi zilizobaki ikiwa ni
Kazi hii imeanza tu, bado haijakamilika. Tunahitaji tujenge nyumba ya mkuu wa kituo hapo. Tunahitaji pia kuboresha mazingira mengine ya nje, kwa sababu hapa ni kituo cha polisi, watakuja watu na watu wakija wana kadha wa kadha. Anakuja anashikwa, anapata, anapindwa na tumbo la kuhara hapa, aende wapi?
Pamoja na kupongeza jitihada za wananchi wa Iringa na viongozi wao katika kuisaidia serikali, Waziri Mkuu Mizengo Pinda ametoa wito kwa wananchi kushiriki kikamilifu kuwafichua wahalifu kwa lengo la kudumisha utulivu. Waziri Mkuu pia ametembelea ujenzi wa maabara katika shule ya sekondari ya Kihesa na machinjio ya kisasa ya Ngelewele. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.